Take one and action.
Mi naitwa Maria Sarungi Tsehai na ni mwanzilishi wa kampuni ya Compass Communication. Pia mimi ni mwandaji na mtayarishaji wa filamu, vipindi na najitegemea, ikiwa ina maana kwamba sijihusishi na kituo chochote cha television, bali kila kitu ninachokizalisha napelekea vituo mbalimbali au naweza nikavipeleka kwenye festival mbalimbali za filamu. Kwa upande mwingine pia sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa TAIPA ambayo ni Tanzania Independent Producers Association. Chama hiki kinaunganisha wazalishaji wanaojitegemea, wazalishaji wa filamu wanaojitegemea, na ilianzishwa mwaka 2004 katika festival ya ZIFF, yani Zanzibar International Film Festival, na lengo kuu ya TAIPA ni kuwaunganisha wazalishaji, yani producers kwa Kiingereza, ambao wako hapa Tanzania. Lakini tunachojaribu kuangalia kwanza kabisa ni kwamba tutambulike, tujulikane kwamba sisi tupo na tuna uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo viko kwenye kiwango. Kwa hiyo kwa upande wa chama chetu tunajaribu kutafuta wale wazalishaji ambao wana viwango na ni Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndio kwanza. Pili, kwa upande mwingine pia chama chetu cha TAIPA kinalenga zaidi kutetea maslahi ya wazalishaji kwa upande wa serikali. Tunajaribu kuangalia ni kwa njia gani tunaweza tukapata kwa upande wa serikali baadhi ya vitu ambavyo vitasaidia sekta hii kukua.
Take one and action.
Chama chetu kinahusisha watayarishaji na wazalishaji ambao wamebobea katika fani. Kwa mfano, ukitaka kuwa mwanachama inabidi ulete kazi yako, ulete certificates zako, utuonyeshe kwamba ulisomea wapi mambo ya kuandaa filamu.
Okay, hapo hapo.
Hapo
Kwa hiyo ni kwamba kuna vigezo vya kuingia kwenye chama.
kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho tuna, naomba nimalize kidogo.
Nataka kujua vigezo gani ambavyo lazima nani.
Sisi ni chama cha kitaalam. Naomba nikupe mfano. Chama cha madaktari Tanzania, chama cha mainjinia Tanzania, wahandisi. Utajiunga vipi? Huwezi ukaenda, mimi leo napenda sana udaktari, nimesomesomea kwenye internet, nikaenda pale, mimi nataka kuwa daktari. Unaweza ukapokelewa? Huwezi ukapokelewa. Hivyo hivyo katika fani hii huwezi tu mtu kaenda. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna vyeti ambavyo tunavitambua, na sisi kwa sababu tunaelewa kwamba katika filamu sio kila kitu ni cheti, pia tunatambua kazi yako. Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba ulete DVD tuone umeandaa kazi gani. Je, unaelewa hata ile principle ya kuandaa filamu? Ndipo tunapokupokea.
Take one and action.
Mimi kwanza labda nianze hivi, kama utaniruhusu mtangazaji. Sipendi neno la Bongo Movies. Na sisi ambao tuko katika TAIPA pia hatupendi hilo neno, kwa sababu tatizo ambalo limetokea ni kwamba Bongo Movies imechukuliwa sasa hivi kama ni njia ya kuonyesha kwamba labda filamu haina ubora. Mimi ambacho labda ningejaribu kushauri katika sekta hii, na tukiangalia chama chetu, tunajaribu kwanza kabisa wale watu ambao wamesomea fani, wamebobea katika fani, kujikusanya. Hatua ya pili ambayo imechukua muda ni kwamba tunajaribu kuchukua wale ambao wana vipaji waweze kufanya kazi na wale ambao wamebobea ili waweze kujifunza. Tatizo ni moja, kwamba mtu anajiona superstar. Unakuta kwamba yeye ameshakuwa ni actor, ameshakuwa ndo director, ameshaandika movie yake. Utakapomkalisha na kumwambia hapo ulipofikia kaka au dada bado kabisa, yani ndo unaanza fani, unakuta kwamba inakuwa ni ugomvi, hataki kusikia. Kitu cha pili, anaona kwamba yeye anatengeneza hela yake, akiweka hela mfukoni anaondoka. Mimi ambacho ningewashauri, kuna vitu vingi sana bado vya kujifunza. Sekta hii ni changa. Tumejaribu kuwaita mara nyingi sana hawa ambao umewaita kwamba ndio ambao wanaibukia au chipukizi. Tumejaribu kuwaita katika TAIPA. Tuliwahi kufanya semina moja kuhusiana na haki miliki, yani copyright. Kubwa sana. Tuliwaita mpaka watu wa TRA, tuliwaita polisi, tuliwaita COSOTA, na ilikuwa ni nzuri, iliwafungua sana macho. Lakini unakuta kwamba mara nyingi tunapoandaa hivi, wanakuja wakishapata wanachokitaka wanaondoka, hawarudi tena. Mimi ningewashauri kitu kimoja. Wapo, na naomba nitaje baadhi ya majina. Kuna mama mmoja anaitwa Flora Mbugu Schelling, kitu ambacho nadhani watu wachache hawafahamu. Ni kati ya waandaaji wa awali ambao miaka ya 80 na 90 waliandaa filamu ambazo kimataifa imeshinda tuzo nyingi. Lakini je, anatambulika? Hiyo filamu yake inaitwa These Hands, yani mikono hii. Alitengeneza kuhusiana na akina mama wa Makonde ambao wanachonga, walikuwa na pasua mawe kwa mikono.
Wakati huo bado Masaki inajengwa, walikuwa wengi sana, Kunduchi wapi, wanabeba watoto mgongoni wanapasua. Ni filamu ambayo kwa kweli ukiiona itakugusa. Na unakuta kwamba ni filamu ambayo kimataifa ilipata awadi nyingi sana, moja ikiwa ni Ujerumani. Sasa je, mimi nauliza, Taifa inamtambua? Fani inamtambua? Alishawahi kuitwa mtu akamuuliza? Au bado tunafahamu kwamba filamu Tanzania ni Bongo Movies ambayo imeanza majuzi na imeanzishwa na watu ambao bado hawana uzoefu? Kwa mimi ambacho nasema, Zanzibar International Film Festival ndio sehemu pekee hapa nchini ambapo tunaweza tukaweka historia yetu vizuri, tukaelimisha vijana ambao wanakuja na tukawaambia kwamba hapana, filamu ya Tanzania historia yake haijaanza leo, haijaanza miaka ya 2000, ina historia ndefu zaidi. Hawa watayarishaji ambao nakuzungumzia walikuwa wanaandaa filamu kwa kutumia 36 millimeters ambayo ni ile filamu halisi, sio hii ya kutumia video. Ni watu ambao walikuwa na expertise kubwa, kulikuwa na studio kubwa sana, tena ilikuwa inalipiwa na serikali. Je, Watanzania mnafahamu? Au ndio hiyo ambao bado tunaendelea kila siku tunataka, mimi nasema tunabangaiza, tunajidanganya kwamba tunatengeneza filamu wakati ukweli ni kwamba tunatengeneza video. Kwa hiyo chama cha TAIPA kinalenga katika kujaribu kushirikiana na wadau ikiwemo Zanzibar International Film Festival kuangalia ni njia gani tunaweza tukaimarisha sekta hii kiukweli.
Take one and action.
Kati ya wanachama wetu sisi, katika wanachama wetu, mimi ukiniambia Bongo Movies ndio maana nimeikataa hiyo neno kwa sababu sijui una maana gani. Lakini natoa mfano. Kama unaniuliza kwa Bongo Movies, kwa mfano kama marehemu Kanumba alikuwa ni member, no, hakuwa member. Yaani hiyo kama ndio unaniuliza kwa standard hiyo. Mimi sipendi kutofautisha kwa sababu kinachotokea ni kwamba wanatugawa sisi. Kwa nini utugawe? Sisi wote ni watayarishaji au waandaji wa filamu za Kitanzania. Kwa nini tunaondoa neno Tanzania? Wenzetu wa Kenya wanatumia hilo neno, Kenya Film Industry. Sisi tuko bongo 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 bongo. Tumetuweka wapi neno Tanzania? Utaifa uko wapi? Ndio maana nasema tusitofautishe. Tusipende sisi kuambiwa kwamba kuna Bongo Movie Producers na kuna Tanzania Film Producers. Haileti maana.
Take one and action.